Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 128 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Deo Ndejembi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asia Abdulkarim Halamga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuhakikisha wahitimu wa kada ya mazingira na kada ya afya ya mazingira, yani environmental health officers, wanaajiriwa ili kuimarisha jitihada za kukabiliana na athari za uharibifu wa mazingira. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/2022 serikali ilitoa jumla ya vibali vya ajira 223 kwa kada ya mazingira katika taasisi zipatazo 124 ambapo utekelezaji wa ajira hizo unaendelea. Aidha, katika mwaka huu wa fedha 2022/2023 serikali imetenga nafasi 73 za ajira kwa wataalamu wa mazingira kwa ajili ya taasisi za serikali ikiwemo wizara, idara zinazojitegemea, wakala, sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Hatua za utekelezaji ajira hizi zote zinaendelea na zinatarajiwa kukamilika ndani ya mwaka huu wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Spika, jitihada hizi ni endelevu kutokana na umuhimu wa swala la utunzaji wa mazingira ikiwa ni miongoni mwa mikakati ya nchi na dunia kwa ujumla ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Mheshimiwa Asia Halamga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza. Kwanza nichukue nafasi hii kuipongeza sana serikali kwa kuweka mazingira mazuri ya kuweza kuwavutia wawekezaji. Je, nini mpango wa serikali katika kuajiri watumishi wa kada ya mazingira katika miradi yote mikubwa ambayo inatekelezwa na serikali? Lakini swali langu la pili, je, kwa kuwa nchi yetu kwa sasa inakabiliwa na changamoto ya tabia nchi, je, kwa mwaka huu wa fedha serikali imepanga ajira ngapi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Asia Halamga kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, napenda kutumia nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kuwa amekuwa hodari sana kufuatilia masuala mbalimbali ya ajira za kada mbalimbali ambazo zinahusu mkoa wake na taifa kwa ujumla. Lakini kwenye swali lake la kwanza la je, serikali ina mpango gani wa kuajiri watu kwenye miradi hii mikubwa, niseme tu Mheshimiwa Spika kwamba serikali inaajiri kwa kuzingatia ukomo wa bajeti kama ambavyo inaidhinishwa na bunge lako hili tukufu. Kwa hiyo tutaendelea kuzitenga kwenye bajeti na kuleta hapa bungeni kuona namna gani nafasi hizi zitaongezwa. Nikienda kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, je, serikali ilitenga jumla ya ajira ngapi? Kwa mwaka huu wa fedha 2022/2023 serikali imetenga jumla ya ajira 30,000 kwa kada zote na taasisi mbalimbali za serikali nchini, na hiyo pia inatokana kama nilivyojibu swali langu jibu langu la nyongeza la kwanza kwamba ni kutokana na ukomo wa bajeti ambao tulipatiwa, Mheshimiwa Spika, lakini tutaendelea kutenga na kuona namna gani tunaweza kuangalia hizi kada zote zikapata watumishi wa kutosha.
Mheshimiwa Waziri, kwenye jibu lako unasema ajira ambazo zilitengewa serikali ilitoa vibali kwa mwaka wa fedha 2021 2022 ajira 223, utekelezaji bado unaendelea. Ni kwamba wale waombaji hakuna au yani mwaka ule uliopita kipindi kile mpaka sasa hivi bado mnaendelea au kuna changamoto kwenye sekretarieti ya ajira?
Hapana, Mheshimiwa Spika, hapana, sio kwamba kuna changamoto kwenye sekretarieti ya ajira, lakini hizi nafasi zote 223 zinatokana na taasisi mbalimbali za serikali. Kwa hiyo sekretarieti ya ajira inaanza mchakato pale tu zile taasisi zilizoidhinishiwa vibali vyao vya kuajiri zinapoanza mchakato wao kupeleka sekretarieti ya ajira.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.